Bwana, bila shaka matokeo ya mchezo kati ya timu ya soka ya Simba na Wydad umeyasikia kutoka huko Marrakesh, Morocco. Kwa Simba kuoga goli dakika za jioni kabisa kunako dakika 94 ya mchezo huo ambao ulikuwa ni mzuri sana kwa upande wa Simba ambao walimiliki mwanzo mwisho, ila bahati haikuwa kwao. Baada ya mchezo huo, waja na wadau wa soka wameongea kwao. Nikianza na ukurasa wa bwana Gerson Msigwa, anasema da, nimeumia sana, tumefungwa lakini wachezaji wamepambana sana, ni bahati mbaya, mpira una matokeo ya kikatili sometimes. Hawa tunawamudu, Lupaso hawatachomoka, msikate tamaa wachezaji wa Simba. Huyu ni Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba. Kwenye kilele cha ubora wetu tumepoteza mchezo. Kazi nzuri wachezaji wetu, mmepambana na kuvuja jasho kwa ajili ya timu yetu, lakini dakika za nyongeza zimekuwa katili kwetu. Hatima yetu ipo mikononi mwetu. Disemba 19 tunamkaribisha Wydad kwenye tanuri la moto Benjamin Mkapa. Tutakachomfanyia tunajua sisi. Huyo ni afisa habari wa timu ya soka ya Simba. Lakini yupo shabiki lialia wa timu ya soka ya Yanga Mr. Mwanya, yeye anakuambia mtani kagongwa, kwa lugha nyingine ameshonwa kama mwanamke malaya. Du, hii hatari sana. Anakuambia yeye amefurahi. Mwingine ni shabiki lialia wa timu ya Yanga bwana Prince Jimmy, anakuambia madunduka Simba, hongereni sana kwa kweli mlipambana, ila basi tu Wydad ni watu wabaya sana. Na hayo ndio maneno ya waja siku hii ya leo baada ya gemu ya Simba dhidi ya Wydad. Lakini tunaye Malisa GJ anakuambia matokeo ulizeni NECTA sio mimi, fyoko fyoko fyoko. Lakini hakuishia hapo, akasema kilichotukuta leo huko Marrakesh ni balaa bin mkosi, laana za Robertinho zimetuponza bata wahedi. Niseme tu kwa hayo machache ndio ambayo nilikuwa nimekuandalia usiku huu.